Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia, na karibu tunaweze kuwapakulia habari kuhusiana na journalist mmoja katika nchi ya Kenya kuweza kujikuta pabaya baada ya kuweza kumzungumzia Edwin Watenya Sifuna pale kwenye mtandao wa X, jambo ambalo liliweza kuzua mjadala mkali pale na wengi wa Wakenya wakaweza kutoa maoni yao, wengi wakiwa na ghadhabu na wengine wakiweza kumuunga mkono. Na basi iwapo tu ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye akaunti hii ya Director Dusey, hakikisha tu kwamba unaweza kubonyeza kidude cha subscription button na kisha uring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia na kudondosha kazi sawia na hizi unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kuzipata. Naam, tunaona kwamba journalist mmoja anayefahamika kama Lynn Ngugi aliweza kujikuta pabaya baada ya kuweza kuzua mjadala mkali pale kwenye mtandao wa X, lengo ikiwa ni kumlenga Edwin Watenya Sifuna ambaye amekuwa akigonga vichwa vya habari, ambaye amekuwa akipata umaarufu kila siku katika azma yake ya kuweza kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka wa 2027. Na kwa hivyo Lynn Ngugi alionekana kuweza kukosoa kile ambacho Wakenya wengi wajakuwa wakitilia maanani, kile ambacho Wakenya wengi wajakuwa wakikifanya, ama makosa yale ambayo Wakenya wamekuwa wakiyafanya pindi tu wakati ambapo tunaweza kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, na wengi wao kuweza kufanya uamuzi ambao unawafanya baadaye waweze kujutia. Na kwa hivyo Lynn Ngugi aliweza kusema kwamba so the plan is to vote for Sifuna simply because he can help get Ruto out. As long as Ruto is gone, then we are good. Haven't we been there before? Isn't that exactly how Ruto benefited from the anger against Uhuru and Raila? And before that, wasn't Uhuru's victory also driven in part by a wave of sympathy over ICC cases and the feeling among many supporters that it was time to stand with him and push back against those they believed were targeting him? Look at how Uhuru's administration left this country. Haven't we already seen where voting out of anger or emotion instead of demanding better leadership leaves this country? Kwa hivyo hayo ni maneno ambayo Lynn Ngugi aliweza kuyasema, aliweza kupost pale kwenye akaunti yake ya X pale, na wengi wa Wakenya wakaweza kujiunga kwenye mjadala na wengi wakaweza kujibu na kutoa maoni yao pamoja na hisia zao kuhusiana na kile ambacho Lynn Ngugi alikuwa ameweza kukisema. Na ukiona Wakenya wengi waliweza kumjibu Lynn Ngugi vibaya, wengine wakiwa wanaweza kumuunga mkono na wakawa wanaweza kujadili pale, kwa sababu kitu ambacho kiliweza kuwakasirisha Wakenya wengi ni ile kuonekana kwamba Lynn Ngugi alikuwa anamlenga Edwin Sifuna na kuona tu kwamba hesabu ilikuwa ni kumtoa William Samoei Ruto, lakini hatuna plani yoyote, hatuna ajenda zozote ambazo tunataka kuweza kuzitimiza. Na kwa hivyo alikuwa akiashiria kwamba wengi tu wa Wakenya wanaimba Sifuna, sisi ndio Sifuna kila mahali, lakini hawajaweza kusikia ajenda zozote ama hawajaweza kusikia kile ambacho Edwin Sifuna anataka kuweza kufanyia nchi hii ya Kenya, na kwa hivyo akawa ni kama anawashtumu wale tu ambao wanaweza kumuunga bila hata sababu yoyote kwa nini wanaweza kumuunga, na lengo wakiwa wanadhania tu kwamba ni kuweza kumwondoa Rais William Samoei Ruto. Na kwa hivyo jambo hili limeweza kumwacha Lynn Ngugi akiwa pabaya kutokana na kile ambacho wengi wa Wakenya waliweza kusema, na wengi wa Wakenya hawakuweza kufurahishwa na matamshi ya Lynn Ngugi. Wengi wa Wakenya hawakuweza kufurahia kutokana na statement zile ambazo aliweza kuzisema, manake walihisi kwamba aliweza kumwattack Edwin Sifuna, walihisi kwamba Lynn Ngugi aliweza kuwattack Wakenya kwa kuweza kufanya uamuzi ama Kwa kuweza kumpa Edwin Sifuna support na ile hali hawana ajenda yoyote, ama ile hali kundi la Linda Mwananchi likiongozwa na Edwin Sifuna halijaweza kujitokeza wazi na kutoa zile ajenda ama manifesto ya kile ambacho watakuwa wakikifanya iwapo wataweza kuchaguliwa. Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya Lynn Ngugi kuweza kupost, na akawa tu anaweza pia kurefer huku nyuma kutokana na viongozi wa urais ambao wameweza kuchaguliwa huku nyuma, akiwa anaweza kumzungumzia Raila Amolo Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta, wakati ambapo watu waliweza kumchagua Ruto kwa sababu walikuwa na ile anger, hawakumtaka Raila pamoja na Uhuru, na ndiposa tu wakaweza kumchagua Ruto hata bila kutaka kujua ni nini ambacho ataweza kuwafanyia. Na pia akawa anaweza kuzungumzia uongozi wa Uhuru Kenyatta wakati tu ambapo aliweza kuchaguliwa akiwa na William Ruto, kutokana bado na ile sympathy ambayo Wakenya waliweza kuwachagua kwa sababu walikuwa na zile kesi ambazo zilikuwa kule kwenye mahakama ya ICC, na kwa hivyo ikawa ni kama huruma, na ndiposa wakaweza kumchagua Rais Uhuru Muigai Kenyatta akiwa pamoja na William Samoei Ruto kama deputy president wake. Na kwa hivyo Lynn Ngugi pia akaendelea na kusema kwamba tunaona mahali ambapo serikali ya Uhuru Kenyatta iliweza kuacha nchi yetu, iliweza kuacha nchi yetu ikiwa taabani, iliweza kuacha nchi yetu ikiwa na zile gaps, ikiwa kwa wakati mgumu sana hata kwa rais yeyote ambaye angekuja pale kuweza kuendeleza na kufanya nchi yetu kuweza kunawiri na kukua kwa kasi. Kwa hivyo ndio jambo ambalo liliweza kumchochea akaweza kuandika hivyo pale kwenye X account yake, akiwa anawaomba Wakenya na kuwauliza swali kama tu kazi ni kuondoa Rais William Ruto ama ni kumchagua kiongozi ambaye anaweza kubadilisha nchi hii, na si kutokana tu na ile sympathy ama kutokana na ile anger ya kutaka kuweza kumwondoa mtu fulani. Na wengi wa Kenya ambao walikuwa wanajibu, kuna wale ambao wanasema kwamba Edwin Sifuna hajaweza kuhusika kwa mambo mabaya na Edwin Sifuna tu ndio anaweza kuikomboa nchi ya Kenya, na wengine pia wakawa wanasema kwamba Lynn Ngugi aweze kuachana na Edwin Sifuna kabisa na hana uwezo wa kuweza kuwapinga ama kumuuliza Edwin Sifuna chochote, manake Edwin Sifuna ana mpango ambao anataka kufanyia nchi hii. Na pia wengi wa opposition leaders wamekuwa wakisema kwamba shida kubwa ambayo inakumba nchi hii ni William Samoei Ruto, na kwa hivyo wamekuwa wakisema kwamba wakati tu ambapo watamuondoa William Samoei Ruto, basi itakuwa ni kama wameweza kuanza kuleta afueni katika nchi ya Kenya, manake William Samoei Ruto ndio shida kubwa katika nchi ya Kenya. Na sijui maoni yako ni yepi kuhusiana na swala hili, manake ni swala ambalo limegonga sana vichwa vya habari na wengi wameweza kuzungumzia mjadala huu kutokana na kile ambacho Lynn Ngugi aliweza kukisema. Na iwapo basi ni mara yako ya kwanza tu pia kujiunga nasi hapa, hakikisha kwamba unaweza kusubscribe. Nafahamika kama Director Dusey. Shukran na uwe na wakati mwema.